Yaani hata mwanao uliyemzaa ukiona akili anaiwekeza kwenye pesa sana, muombe Mungu sana.
Umelemewa kweli, utatekwa.
Mimi naongea na nyie na mdogo wangu wa kiume ambaye akili zake zimeshaingia kwenye ushirikina.
Hapo umeshakuwa adui.
Akili zake
Bila ushirikina hawezi kwenda.
yaani alipoanza kuyatafuta maisha, si marafiki wapo? Hata sisi tumewapata marafiki kama hao.
Na ndio maana hata kwenye tunafundishwa na viongozi wa dini, tafuta rafiki wa kukaa naye.
Unajua ni hivi, kwenye maisha kuna marafiki wa aina hizi. Kuna rafiki mwema na rafiki mbaya.
Na mwema ni wadogo, wabaya ni wakubwa.
Sasa marafiki mwema kumpata mpaka uwe na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayemfunua, amefichwa, haonekani.
Ni kweli kabisa.
Sasa marafiki wabaya ni wako wazi wengi, kwa sababu wamezagaa ili kuuharibu ulimwengu.
Wengi wanakupamba hivi.
Mambo ya shetani, kwa sababu wanakaa hapa hapa duniani ndio ametupa huko kuzimu, kazi yake anafanyia hapa karibu. Yaani mambo yake yanaonekana kama ni mazuri. Kwa mfano kama kijana, mtaambizana habari za wasichana wazuri, sawa, habari za kukaa vijiweni mjadili viongozi, wakati unapoteza muda wako. Sasa mpaka upate rafiki mwema kuna kazi.
Kumleta Mwenyezi Mungu ametoa.
Na ndio maana waliofanikiwa wachache sana. Lakini hata hao wachache wamefanikiwa kipumbavu. Maanake wamefanikiwa nje ya mpango wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wamepata nje ya mpango wa Mungu. Halafu ukiwaangalia vizuri, wao wanafikiri wamemaliza, lakini wamesahau Mungu huwa anakuacha. Unaona kama vile umefika, afu ghafla ushaona tairi inaisha upepo ya gari au baiskeli, unashangaa ghafla mtu amekatika. Wagao watu wajishushe ujiulize swali, kwani wazungu hawafilisiki? Hao wazungu hawaishi kwenye baraka zao, wanaishi kwenye baraka za Ibrahim ambaye ndio baba yao. Ni hivi, Mungu alipombariki Ibrahim alimwambia mpaka uzao wako wote utabarikiwa. Kwa maana hiyo wao hawajui hata maana ya zile baraka, wamelewa baraka, wamelewa
Kabisa.
kwa sababu wamezikuta, hata hawajui zimetoka wapi. Wamezikuta, hawajui babu zao waliteseka kiasi gani. Yaani hawajui siku ile Ibrahimu anamchukua Isaka kumtoa sadaka alikuwa anaumia kiasi gani, hawajui, maana wao hawajatoa. Unaona? Lakini Ibrahim right ungempata akwambie kilichomkuta. Alisema kwamba alikuwa haumii, lakini sababu alimpenda Mungu sana, alikuwa tayari.
Kabidi amtoe mwana.
Na ndio maana ni hasara kuzaliwa kwenye familia ya kitajiri,
Kweli.
kwa sababu unakuta kila kitu tayari kipo, lakini hujui babako alikipataje.
Kweli. Umekikuta.
Kwa hiyo akishakupatia wewe ni wa kwanza kuharibu, sio kutengeneza. Ujue uchungu na ndio shida ya mali ambazo hazijatokana na Mungu. Watoto ukija kufa, watoto wanaoacha baada ya furahia wanakuja kuteseka. Kuteseka
Ndio pesa.
ni hivi. Mimi naamini kitu kimoja. Mungu anapenda tuishi kwenye misingi mizuri. Sawa? Hii misingi mizuri inamuhusu mtu binafsi. Inamuhusu mtu? Yaani ni mtu tu. Haiwahusu watu. Kwa nini? Kila mtu ana misingi ya kwake ya kuishi. Na nani ungepigia huku toe wote? Sogea huko mbele. Hebu toa kamera vizuri. Mimi kama mimi hapa na misingi ya kwangu. Na kwa sababu nimepata neema ya kuijua, nikiifanya sijutii. Niko tayari kuwekeza hela zangu nilizo nazo. Kwa sababu nina furaha nazo. Ninaona Mungu akinipa zaidi. Unajua ni hivi, wakati huu kuna watu wanaona kama vile napoteza muda.
Angalia kule.
Hivi Hivi anapata kazi ya kufanya. Anaacha biashara sokoni anakimbia sisi huko Meru. Huyu jamaa ameshachanganyikiwa. Kwa akili za kibinadamu watafikiri hivyo. Lakini mimi naona ng'ambo ya pili. Naona kule ambako Mungu pekee ndiye mwenye uwezo kunifikisha, wala sio mtu. Mimi nilipokuwa nimekaa kama hivi tulivyokaa hivi, nasikia furaha sana kuliko kufanya kazi. Kwa nini? Kazi haiwezi kunifanya kuishi, ila Mungu anaweza kunifanya kuishi. Na Mungu ni watu. Mimi niko wewe hivi, nikiona huyu namuona Mungu. Swali la msingi, je, uungu uko ndani yako? Hilo ndio swali la msingi. Uungu maana yake nini? Ule upendo wa Mungu uko ndani yako. Kama uko unasema Mungu asante, maana chombo chako kimekamilika.
Kama mimi nasema asante Mungu kwa maana sijui nimetoka wapi. Peke yangu nikiwa bibi. Asante Mungu, sijui nimetoka wapi.
Leo zamu yako inakuja ya huyu. Mimi nimwambia hivi, mimi kila mtu ambaye Mungu anipa cha kwake nampelekea. Mimi ni kama mfereji wa maji. Mfereji unachukua maji uyapeleke mahali. Chemichemi inapeleka maji mahali. Mimi nikiwa chemichemi, kile ambacho Mungu amenipa kupeleka sehemu, sina maswali. Na ndio maana nasema hivi, Mungu anipe mke asiyekuwa mchoyo. Kwa sababu hawezi kaa na mimi. Hawezi kaa.
Na wewe
Maana mimi sina vyangu. Vyote ni vya Mungu. Akiniambia fanya, siulizi maswali. Kuna mwaka mmoja 2018 walifikiri nimechanganyikiwa. Maana Mungu alinisemesha kitu. Akaniambia hizi mali ulizonazo, hizi mali hizi zikiendelea kukaa na wewe itakuua. Sasa chagua moja, mali ziondoke ubaki na mimi au ubaki na mali hizi. Sasa Mungu ndio. Mimi mali kwangu sio chochote, wewe kama haupo. Akaniambia ni hivi, anza kuzigawa. Nilikuwa vitu vya thamani, vitu vya vizuri, nikaanza kuvigawa. Watu wakajua nimechanganyikiwa. Niligawa, nikaanza kulala chini. Nilikuwa kitanda changu kizuri cha rangi hizo kizuri 5 kwa 6. Nilikuwa TV nzuri, nilikuwa na sabufa, nilikuwa na deki, nilikuwa na kingamuzi. Kila kitu nilikuwa vyote. Nilikuwa sofa langu nzuri. Sijaona muundo hapa mjini. Kwa zuri. Lakini yote nilitoa. Nikabaki sufuri. Nikaanza chini na chini. Naweka boxi.
Yesu ni Bwana. Leo nimekualika kitanda hapa. Ni nani mkali kama wewe?
Wakajua nimechanganyikiwa, hawakujua nimechanganua. Kwa nini? Uhai wangu ni bora kuliko vitu. Na Mungu ambaye ameniweka hapa ulimwenguni anajua anakonipeleka, mimi sijui. Na kwenye maisha isikusumbue unaanzaje, ikusumbue utamalizaje. Kama vile bibi anaingia kwenye uzee, huu ni wakati wa Mungu kumhudumia huyu bibi. Sasa swali, anakaja bibi amhudumie? Maana miaka hii hana tena uwezo wa kufanya kazi. Anahitaji kufarijiwa. Anahitaji faraja huyu bibi sasa hivi. Anahitaji afarijiwe. Anahitaji kuvaa vizuri. Huyu bibi wa kufuliwa sio kufua nguo tena. Bibi ana miaka mingapi?
Nina miaka 73, huu nao sasa ni wanne, mwezi wa 7.
So unaona? Bibi yangu anaweza mama huyu anamzidi. Ila bibi kizaa bibi anakuzidi wewe, maana bado yupo. Ni hivi, bibi kizaa bibi kizaa mama yupo.
Sasa mwanake natoka. Alosi, wakati nilipita mkuu wa gari aliambiwa ana vijukuu vingapi? Sema ukweli, uongo kwa aliandikiwa wajukuu wangapi? Aliandikiwa 76. Sana
Sasa mimi bibi huyu sitaki, naomba Mungu asife.
sasa hivi ninakumbuka wakati kidogo.
Awepo. Kwa nini? Ukikuta mji usiokuwa na bibi ni laana. Kuna siku niliwaambia hivi, kwetu na babangu kuna laana. Maana mimi sikuwahi kumuona babu kizaa baba.
Simjui sura yake. Yule ameshakufa. Mimi Mkiza simjui. Tena simjui Elias wala simjui Mkiza. Maana Mkiza anamzaa Elias, Elias anamzaa Moses, Moses anamzaa mimi. Mimi ni uzao wa nne kwenye familia ya mzee Mkiza, ambao Mungu ameona hii familia, ngoja niisaidie. Akanichagua mimi katikati yao ili niwasaidie. Familia ya mzee Mkiza hawaelewani. Kwanza kuna baadhi ambao kidogo wanabishiri wanalinga, wanadharau wengine. Na mimi niliwaambia kama hakuna upendo nyie ni bure. Bibi kizaa baba yule nimemkuta amezikwa kwetu, japo hakustahili kuzikwa kwetu kwa sababu alilaaniwa na mmewe. Mmewe inasemekana alipata shida ukicha ukicha, kwa hiyo akamtenga na akampa laana, atakaye kuzika ateseke. Kwetu leo hii kuna shida, ile laana inatafuna familia ya kwetu. Mama yangu mimi anaugua ovyo magonjwa yasiyojulikana, akipimwa hana ugonjwa, lakini yuko vibaya, hawezi kuruka alikolala kijijini. Mdogo wangu wa kiume akili haziko sawa, lakini yote ni laana. Hii ni laana ambayo mzee Elias aliacha, na sijajua Mkiza aliacha nini, maana uzao wa laana umebeba laana tu. Lakini namshukuru Mungu ambaye amenichagua katikati yao. Kwa hiyo naongea haya maneno, naongea maneno ya maisha ya kwetu. Lazima ufundishe maisha halisi ya kwako, usifundishe ya watu wengine. Mi babu kizaa mama naye mambo yake hayo hayo, yeye na ndugu yake walikuwa wanarogana tu, wanarogana tu, wanarogana tu, wanarogana tu, wanarogana tu, kisa mali tu na heshima ya dunia hii. Leo hii tunapita kwenye laana za familia ambazo hazikutuhusu. Ghafla ndugu mkikaa pamoja mnashangaa mnachukiana bila sababu. Hamjui kwa nini mnachukiana. Ghafla mnashangaa baada ya mpango mipango iende, mkifanya mpango haiendi. Mimi nimekaa hapo kama miaka hiyo. Mzee ni shahidi. Miaka miwili nimeanza na biashara kule kule, lakini maisha yalikataa. Kwa nini? Mungu alijua nikaa kule nimekwisha. Alifunga kila kitu ili niondoke. Na nilimwambia Mungu, kwa mazingira haya unirushe ulikonitoa, ambako ni Arusha. Bibi kizaa mama yangu akaniambia hivi, ukirudi Arusha wewe sio mjukuu wangu, nimekufuta. Ndio maana akamfanya kuwa bibi. Ila na mimi simtambui. Na Mungu atanisamehe. Simu yangu hapokei. Kwa sababu anasema nimekaidi amri yake ya kukaa kijijini. Sasa swali linakuja, maisha yangu yako kwa bibi au kwa Mungu? Yeye anafaidika nini mimi napokaa kijijini? Kama sio laana ni nini? Familia ya kwetu, baba yangu na mama yangu, familia yetu kwenye wakati mgumu. Dada zangu wote wako nyumbani, hawana waume. Ni aibu. Huyu aliyekuwa mume wake ameondoka miaka 20, miaka 4 hayupo. Alikimbilia sijui kwenye kazi, kwenye nini. Huyu mwingine yuko nyumbani. Huyu mwingine ameacha mume wake amekimbilia kwa wajomba zake. Vitu vya kijinga jinga tu. Na wao wanafikiri ni sahihi. Hata ukiwashauri hawakuelewi. Leo hii dadangu nikimpigia simu na chuo, anaambia acha ujinga wako, utoa wapi chuo? Kwa nini? Anafikiri kwenye umaskini anaoishi kwamba atabaki hapo hapo.
Namshukuru Mungu, babangu mzazi ananiunga mkono. Mungu akambariki mzee Moses. Anaambia mwanangu, pambana. Na mimi nimwambia baba, utakula matunda ya Mungu kwangu. Kwa nini? Mungu hawezi kukupa usichokiona. Leo hii na mdogo wangu wa kiume ambaye kwa waambia, nilimpa issue ya parachichi kwamba shona parachichi, maana kwetu parachichi zipo. Nenda Karagwe mjini, wilayani Karagwe Mbushaka, zile parachichi pake kwenye magari ya Kandahari, walete Arusha, nalipia nauli mimi, naziuza, faida tutagawana. Lakini hajafanya chochote. Kwanza anahisi huyu mtu anadanganya, kwanza atalipia nini? Anaanza kunijua maswali ya kitoto tu. Naambia sasa, ndugu yangu, mimi kwanza nimekutangulia kujua maisha. Pili, nina upendo kwenye familia yetu. Mimi nimewahi kuanzisha nyumbani kwetu shamba la miti, nikalima miti, nikamwambia miti sio ya kwangu, ni ya familia. Kwa nini? Mimi sifanyi cha kwangu, nafanya kwa ajili ya familia. Inaniuma. Nashindwa kwamba nifanye nini kwenye familia yetu. Lakini namwambia Mungu neno moja tu. Mimi nitabeba upendo na nitawapenda watu wote. Nyie ni familia ya Mungu. Nitawapenda kwa sababu ni familia ya Mungu. Na baba akasema sintaacha kutenda mema na sitakubali mtu alale njaa mbele ya macho yangu kabla nisijue. Kwa nini? Nimewahi kulala njaa, najua shida ya njaa.
Na ndio maana Waislamu wanafunga. Ipitia andikije Mungu njaa.
Najua maumivu ya njaa. Njaa ni mbaya.
Ndio maana Waislamu ikawekwa kufunga.
Ni hivi. Kuna wakati kupita, kuna wakati mgumu. Na siku mbili sina chochote. Nikapita sehemu nikakuta mama na mtoto wanagombania chakula, mara mtoto akaenda kumwaga ugali nje, machozi yalinitoka. Nikamwambia Mungu, siku nikianza kuona kushiba sitamwaga. Ndio maana sitaki mwanamke mjinga. Sitaki mwanamke ambaye nikimwambia chakula pika size, kikibaki kitunze.
Sasa hifadhi hiyo
Kwa sababu nakumbuka huko, sitaki kuwa kama wale. Na Mungu anachukia unapotupa chakula. Maana yake nini? Unaambia Mungu wewe ni mpumbavu, mimi hata nyingi mpaka natupa. Mungu anashangaa.
Soma umeandika majina ya watu.
Sasa huyu mtu ngoja nitamnyang'anya nimpelekee yule anayelala njaa.
Ndio sijaandika.
Ndio maana vitu vingine vinawapata watu hawajui kwa nini vinawapata. Au Mungu akuachia chakula, watoto wako wanakuwa wajinga. Ghafla hawakusikilizi. Alafu unaanza kulaumu shetani. Ni wewe, sio shetani.
wewe mwenyewe ndio shetani.
Kweli.
Wewe mwenyewe ndio shetani.
Unajua ni hivi, ifike hatua tujue Mungu ni nini, shetani ni nini. Mungu huwa anashauri, mwanangu, ukitaka kupita hapa kuna msingi, pita taratibu, usiondoke chini.
Chini
Sasa anakuambia ruka tu, kuna shida gani? Ili uvunjike.
uende taratibu, piga hatua.
Wewe usiweke mkono hivyo, huo au kutoa. Hatujui. Shetani kazi yake nini? Bibi kama huyu. Sasa anaongea nini si bibi? Lakini Mungu anakuambia huyu bibi ameona mengi, msikilize, atakushauri.
Ndio maana ikaitwa wazee ni wazima.
So unaona sasa, unaona tofauti iliyopo. Kwa shetani hakwambii fanya, anakushauri, anakushawishi tu uharibu.
Uharibu.
Na Mungu anakushauri. Kwa mtu anayefanya ni wewe, ni mimi. Mimi niko naongea na wenzangu. Naomba hivi, usiniambie habari ya shetani amenifanya mimi kuzini. Ambaye upumbavu. Amekushawishi umekubali mwenyewe. Au sio nini yeye kuiba? Hakuna. Sio nini kena kulewa pombe. Hakuna. Kwa kulewa pombe ni akili yako mwenyewe kwa sababu ya kutokujua kwa nini unaishi. Maana pombe inaua akili.
Sumu ya afya yako kabisa.
Alafu inakatakata hizi misuli.
Ni sumu.
Yaani wewe unajiua mwenyewe kwa pesa ambayo Mungu amekupa.
Kidogo kidogo tena. Unajiua kidogo kidogo.
Na watu wengi wanafikiri wanastarehe, kumbe wanajitesa. Naongea ukweli ili Mungu atuponye.
Maana bila ukweli hatuwezi kupona. Kazi ya ukweli ni kukusaidia kujua kwamba hapa ni sahihi, hapa sio sahihi. Kazi ya kuchagua ni ya kwako mwenyewe. Haulazimishwi na mtu. Na ndio maana Mungu amenipa neema. Sitegemei sadaka ya mtu yoyote. Nategemea watu tukae kwenye mfumo mzuri wa Mungu, tumfaidi uzuri wa Mungu. Maana Mungu ni mzuri. Anatuwazia mema kila wakati. Mungu hana ukabila, Mungu hana udini, Mungu hana udhehebu, Mungu anapenda watu wote, yuko tayari kuwahudumia wote. Mungu anatufikiria vizuri wote. Kazi sisi tunamuona kidogo na Mungu. Hiki chuo kazi yake ni kuhakikisha tunakaa kwenye misingi mizuri na Mungu. Yaani hivi, unaona taa, kazi ya taa ni kumulikia uende, usijikwae mahali. Ndio hiki chuo ni taa. Na mimi namwambia Mungu, nitakupa nafasi kubwa. Na katikati yenu naomba Mungu awachagulie walimu. Maana mimi sitakaa. Mimi sio kukaa. Nitakwenda Somalia, nitakwenda Sudani, nitakwenda Afrika Kusini, nitakwenda Iraki, nitakwenda Afghanistan. Kwa sababu ndani yangu mimi ni taa ya ulimwengu.
Dawa unawapa wagonjwa.
Kwa hata siku ikiwa mimi sipo, yupo baba ni mwalimu, atafundisha. Yupo katibu naye ni mwalimu, atafundisha. Na nyie naomba mkawe walimu, mfundishe. Na usifundishe watu wakupe kitu, fundisha yeye Mungu. Mungu akifurahi, maisha yako yanafurahi. Mungu anaweza kumtoa mtu Marekani akija kufanyia vitu ukaogopa wewe. Mtu akuja hapa anabeba amebebea mizigo, amebebea zawadi zako usizojua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekufurahia wewe. Aya, mtu Arabuni, Saudi Arabia, picha yako anaiona kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anambia huyu mtu mpelekee 1, 2, 3. Kwa nini? Mimi nimewahi kwenda Dar, nikapokelewa msikitini. Nimewahi kwenda Makorora Tanga, nikapokelewa msikitini. Hawakunijua kama naenda. Na kwa kanuni ya nchi, kwa kanuni ya uzebu tulionao, nisingepita huko. Kwa sababu moyo wangu nimempa Mungu. Na nimwambia Mungu, ongoza hatua zangu. Ukusudia nitokee msikitini, asante.
Unatuma mtoto wa
Nitokee kanisani, asante. Kwa sababu mimi sijui unamtaka nani. Unamtaka unamjua wewe. Ndio maana nawaambia mimi naitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu naisikia sauti ya kwake tu. Labda muda umeisha. Jamani mbarikiwe, naomba tumshukuru Mungu. Tusimame wote. Tufanye mduara. Twende kwa mduara. Mbona kijana mdogo alafu unakuwa mzembe? Kijana. Anacho njoo, njoo wote. Njoo wote.
Wote waje.
Njoo.
Fanyeni haraka.
Waliokusudiwa ni hawa. Mungu ana makusudi yake. Wewe mwingine kwa wapi? Njoo wote hapa. Baba karibu. Twende mduara hivi. Sio msiogope, ni muda kidogo tu, tumalize dakika 10, dakika 10 haziishi.
Bwana.
Wewe ana njoo hapo. Njoo kwanza, tutaenda baadaye.
Njoo kwanza. Njoo.
Malaika wa Mungu afikiri hawapo.
Kamano.
Wewe kaa hapo katikati. Sasa unashangaa nini? Wewe kaa hapo. Hapo, hapa. Wewe kaa hapo. Hapa. Hapo. Shikeni mikono. Shikeni mkono mzee wote. Baba utukufu, Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Asante e Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye e Mungu wa rehema umemkusudia wakati huu na muda huu e Bwana. Asante e Mungu mwenye nguvu, yale maneno ambayo e Bwana umetupa kuyanena sawasawa na wingi wa huruma zako na rehema zako. O, kila mmoja umgawie sawasawa na kiwango cha moyo wake, ili e Bwana akapokee sawasawa na mapenzi yako, ili e Bwana yakabadilishe sawasawa na mapenzi yako ndani ya maisha yake. Mungu wa rehema, Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kufika, e Mungu wa rehema. Asante e Bwana kwa ajili ya uzima tulio nao, maana uzima huu tunao ndani ya nguvu ya damu ya mwana kondoo, e Mungu wa amani.
Ni kwa neema tu, hakuna hata mmoja wa kujihesabia haki, maana hata waliokufa wao walistahili kuwepo. E Bwana, na kushukuru na kuabudu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya chuo hiki cha utimilifu wa ufunuo ambacho e Bwana umekufanya kuwa nuru kwa ajili yetu na kwa ajili ya ndugu zetu kwa utukufu wa jina lako. Baba, mbariki baba wa familia hii, wabariki mama wa familia hii, wabariki watoto wa familia hii, wabariki watoto wa mzee wa familia hii. E Mungu wa rehema, watazame, watazame, wabariki watokapo, wabariki waingiapo. E Mungu mwenye nguvu, washike, washindie katikati ya magumu yao, wachilie wepesi ndani ya nguvu zako, e Mungu uliye hai. Baba, kila mmoja anajua anayo haja ya moyo wake, anayo haja ya moyo wake, anayo teso la moyo wake. E Mungu wa rehema, achilia majibu, achilia majibu, achilia majibu, watetee, wapiganie, washindie, waonekanie, wasiwapungukie kwa lolote wala kwa chochote. Baba, kati yetu e Bwana, oh, tunao viongozi wa mtaa, tunao viongozi wa vijiji, tunao viongozi wa kata na tarafa na wilaya na mkoa. E Mungu wa rehema, na taifa na bara kwa ujumla, tunaomba e Bwana, hekima yako iwe juu yao, hekima yako ikawaongoze, hekima yako ikawashindie. E Mungu mwenye nguvu, waepushe na njia mbaya, na njia mbaya za uharibifu kwa nguvu ya damu ya Yesu. E Mungu mwenye uwezo, pokea sifa na heshima na utukufu na azama na uwezo. Nami e Bwana najiweka wakfu kwako, nikihitaji kuwa sadaka, sadaka e Bwana, sadaka e Bwana ambayo Bwana itakupendeza wewe katikati ya watu wako, ili e Bwana niatimize mapenzi yako, niatimize mapenzi yako, oh, kama ulivyokusudia uko mbinguni, kama hapa duniani, maana wewe ni Mungu. Asante mfalme wa amani. Baba, hii ardhi ikatupe kibali tutokapo na tuingiapo. Hii mbingu ituthibitishe kwa utukufu wa jina lako, na akili zetu, oh, tuwe na akili nzuri, tuwe na akili nzuri. Tazama ye Mungu wa rehema, wako watoto wa shule katikati yetu, e Bwana, tunaomba waangazie nuru ndani ya akili zao, ndani ya akili zao. Wape akili ya ziada, wape akili ya ziada, sawasawa na mazingira, sawasawa na safari iliyoko mbele yao. Vile vipawa vilivyoko ndani yao vipate kuzaliwa, vipate kuzaliwa, vipate kuangaziwa. E Mungu uliye hai, wapate kuvikuza. Oh, e Bwana, kwa ajili ya taifa vikapate kuitenda kazi, taifa ikapate kufaidi, taifa likafaidi, taifa likafaidi, oh, kwa maendeleo ya taifa. Asante Mungu wa rehema, pokea sifa na heshima na utukufu na uwezo na azama na mamlaka, maana wewe ni Mungu. Asante mfalme wa utukufu. Amina. Baba yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizike duniani kama mapenzi yako mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tulivyosamehe, usituingize majaribuni, bali tuokoe na maovu. Bwana wako ni ufalme na nguvu na utukufu pasipo mwisho. Amen. Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Neema ya Mungu iwatunze na kuwalinda.
Amen.
Patie.
Barka.